Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qabla alhamdi wassalati aruddu ala sahibina alladhi takallama bikalimatin qalila bisawahiliya wa qala samihuni idha akhtatu fi sawahiliya, wa ana aqulu lahu innani sa'atakallamu insha Allahu ta'ala laysa bisawahiliya kama qala lisharif. Kana alwajibu alayya fi hadha aljam alkabir, الجمع الذي غالبيته من إخواننا الصوماليين، أن أتكلم بلغة الصومال، وإنني أعرفها معرفة جيدة، فقد تزوجت صومالية وأنجبت منها أولادا وأحفادا، فلئن ذهبت إلى غاريسا سل من تريد عن مني بابا سيقولون هذا نعرفه، تزوج عندنا وعنده أولاد. لكن مع هذا سنتكلم إن شاء الله تعالى مع قلة معرفتنا لهذه اللغة، وهي اللغة العربية، لغة سيدنا محمد الذي أمرنا وقال أحب العرب لثلاث، لأني يعني رسول الله عربي، والقرآن عربي، ولسان أهل الجنة في الجنة عربي. Nadhani ndugu zangu Waswahili wamefahamu yote.
Fahamu inshallah. Fahamu yote.
Alhamdulillah.
Fahamu yote inshallah.
Qala tabar, naam,
Kwa ajili ya watu ya media ndio tunataka Kiswahili.
inshallah. Nimeshiriwa tuzungumze zaidi kwa Kiswahili kwa sababu ya ndugu zetu watu wa media, na ni kweli faida itatapakaa sana na itaenea sana kwa ambao ni wachache kufahamu lugha ya Kiarabu. Na bila shaka kitu kama hiki, hadha almuttaqa yajibu an yusajjal harfan biharfin wa faaliyatan bifaaliyatin, irekodiwe vizuri alafu itolewe. Hili si jambo dogo. Hadha almultaqa hadathun adhimun, ni kituko kikubwa, ni jambo la maana sana. Kaifa la, na sisi tumekuja kwa ajili kusharifisha yaum almaulid, maulid almustafa alayhi salatu wassalam. Tumekuja kutukuza siku ya mazazi ya mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Walaqad fahimna anna almultaqa sayahtawi ala thalath mahawir. Tumeambiwa hapa kutazungumzwa mambo matatu. La kwanza, al-ihtifal bil-maulid an-nabawi ala sahibihi afdalu salat wa atamu taslim. Na ya pili, tuzungumze kuweka uwazi nini baraza letu Majlisul Ifta Kienyeji. Na ya tatu, kama sura mlisikia, tuna mambo ya kinyumbani, ijtimaia, matangamano yatakayobainiwe, yafahamishwe kwa uzuri, ndugu zetu walioko hapa wafaidike, na kitakachokurekodiwa kisukumwe mbele, wengine Wafahamu nini makusudiwa ya hadha almultaqa. Kitu cha kwanza, alihtifal bilmaulid nabawi. Nini ma huwa maana alihtifal? Alihtifal kwa lugha yetu ya Kiarabu ni ihtimam, kujishughulisha, na ni lazima mazungumzo yasiwe marefu, lakini yatekeleze insha Allah taala.
Utaguza amani kidogo.
Alihtifal maanahu alihtimam, ni kujishughulisha. Ana ahtafilu bihadha arrajul, mimi nashughulika na huyu mtu, au ana la ahtafilu bihi, si shughuliki naye. Ndio maana alihtifal. Wenye tarikh yukassiruna, wanafanya upungufu katika kueleza maana ya alihtifal bilmaulid nabawi. Wanasema ilianza wakati wa Fatimiyina, ilianza sijui wakati gani, tarikhi gani, na tukasahau sisi kwamba awwalu man ihtafala binabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam huwa alladhi baraa wa khalaqa nabiyana Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mola aloanza kushughulika na mtume wetu ni Sayyidina Muhammad, ni Subhanahu wa Ta'ala. Awwalu al-ihtifal walaka akthar min dalil. Jaa as-sahaba, walikuja masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, mata kunta nabiyya, lini wewe ulikuwa mtume? Qala kuntu nabiyan wa adamu baina almai wat-turab, mimi ni mtume bado Nabii Adam hajazaliwa, ni udongo na maji. Kabla khalqi Adam kana an-nabiy alayhi salatu wassalam nabiyya adhimu daraja. Maana nubuwa ni utukufu wa daraja. Akamuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akaandika, kama rawahu al-Baihaqi fi sunanihi, katika arsh, la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Iko ihtimamu kushinda hii, iko ihtifal kushinda hii. Alikaa ndani ya pepo Nabii Allah Adam, baada yake akatoka. Alipotoka yeye na mkewe Hawa walikisema rabbana, mpaka mwisho aya, inna dhalamna anfusana wa illam taghfir lana, wakawaomba dua, e Mola, sisi tumekosa, ukitotusamehe tutapata shida. Kwa fupi, wakati huo fatalaqa Adamu kalimatin, akapata kalimati kutoka kwa Mola wake. Suila Ibn Abbas wa ghayruhu ma hiya alkalimatu allati talaqaha Adam min rabbih, alipokea maneno gani? Ile mara kwanza wote wawili waliomba qala rabbuna, hapa fatalaqa Adam walaysat Hawa. Allahumma inni as'aluka bihaqqi Muhammadin illa taghfir li, na kuomba kwa huyu Muhammad ila utanisamehe. Qala tabaraka wa taala, wama Muhammad, nani Muhammad? Unamjua? Akamwambia, ya Rabbi, wewe uliponiumba, lama khalaqtani wa nafakhta fiya min ruhik, Aliponiumba nilifunua macho, faraaitu tahta al-arshi maktuban la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Nikaona maandishi ya la ilaha illa Allah, nikajua hakuna mtu bora kuliko huyu ambaye wewe Mola umeweka jina lake na jina lako. Mola akamwambia kweli, walaulahu lama khalaqtuka, lau si huyu Muhammad singekuumba. Hiyo ndio ihtifali, hiyo ndio ihtifali. Mola akamtukua Nabii Allahi Adam na mitumi wote na malaika wote, nendeni Baitul Maqdis. Wakaja Baitul Maqdis, wajia bi Rasulillah, akaletwa mtume, kukakimiwa swala. Jibril akamwambia mtume, taqaddam. Iko ihtifali zaidi ya hiyo? Mtume kaingia kwenye qibla akawasalisha imami al-anbiya wal mursalina wal malaika ajma'in. Isitoshe akaletewa majini takriban 12,000 wakaja, wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinn ila akhir alaya, majini wakaletwa wakasikizishwa Qur'ani. Walipomaliza wakaja kwa kaumu zao wakawapa habari ya Mtume Muhammad. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafaru min aljinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila ar-rushdi faamanna bihi, na tukaamini. Hal hunaka ihtifalun akthar min hadha? Iko ihtifal, iko kushughulika kuliko huku na mangine na mangine na mangine yote. Idhan awwalu man ihtafala bil Mustafa Rabbul Mustafa, hadha huwa aljawab. Kwa nini watu wanasema ni hawa Fatimiyina? Hawa waliweka shakliyati ile namna, walizua namna ambapo kwamba mpaka sasa sisi tunayo. Tunasoma maulidi, tunasoma kiswa chake, tunasoma hadithi zake. Hizi ni shakliyati, lakini mwanzo kabisa man ihtafala bi Muhammadin huwa rabbu Muhammadin subhanahu wa ta'ala. Hii ndio tarikhi sahihi. Wa idha ihtafalna bin nabii Muhammadin faliannana nas'a lihusni khalaiqihi. Tunapofanya ihtifali sisi tunakimbilia kupata mwendo wake, saira yake, tabiati zake, sababu mwenyewe katuambia innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Hiyo ndio msingi mkubwa wa maulid. Ndani ya maulid sisi Waislamu tunaweka misingi ya amani, misingi ya usalama. Na ikiwa kuna watu, maserikali, vyama watafuta usalama na amani, falyatu ila hadha din. Ikiwa watu wataka kweli usalama, wataka amani, basi waje katika hii dini. Yatosha ndani ya maulidi zetu kutaja sifa za Mtume na tabia yake na amani yake na ile samaha aliyokuwa nayo. Watukue mafundisho ya mtume wetu ndani ya hafalati al-maulid. Wakristo wanajirani walikuja Madina kuonana na mtume kwa masala ya dini. Angalia ukarimu wa Uislamu. Mtume alitoa amri wawekwe msikitini. Kwani kulikuwa hakuna majumba ndani ya Madina? Kanat albuyut mutawaffira, nyumba zilikuwa nyingi. Sayyidina Abubakar una nyumba, Sayyidina Hamza, Sayyidina Talha wa ghairuhum min aghniya almadina wana majumba.
Lakini Mtume akasema wawekeni msikitini. Wa anta ya fulani fulani fulani, utawasimamia chakula, waletee chakula hawa. Angalia samahatul Islam, angalia amani ya dini yetu. Wakaingia msikitini, ikaja time wataka kufanya ibada yao, Mtume akamwambia fanyeni ibada yenu. Akafanya ibada yao kwa kila huria, kwa kila huru. Na wale waona na mangapi na mangapi na mangapi alikuwa nayo Mtume, ambao kwamba tunayahitajia wakati wa sasa kuonesha imani, kuonesha usalama, kuonesha kutambuana katika dini yetu ya Kiislamu. Sisi Mola alituambia wazi, ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Tumewaumba nyinyi wanaume, wanawake, yani sote tutokana na Adam. Akajalia mapote, makabila mbalimbali, litaarafu, tupate kujuana. Ile kujuana ina maana. Wewe utamwona mnyonge utamsaidia, wewe tajiri utamwona maskini utamsaidia. Sio kujuana tu wewe ni fulani, wewe ni fulani basi, la. Litaarafu, mpate kujuana. Kujuana ni katika dini yetu ya Kiislamu bidarajati ula. Tukiwa tunatafuta amani, tunatafuta salama, tunaambiana sisi kwa sisi, tunaiambia serikali yetu ambayo ina pupa la kutafuta amani, njooni tuwasomee saira ya mtume wetu na sura alikuwa ni mtu wa amani, ni mtu wa kutafuta usalama. Sisi hatujali mtu akiutukana Uislamu akisema hivi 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 juu ya Uislamu, nataka tufahamu kule kusema hivyo ndio azidi kuthubutisha Uislamu kwamba ni dini ya amani. Mbona hasemi dini nyingine? Anatizama Uislamu tu. Ni maana yako wazi, Uislamu ni amani, si ya wanadamu, ya wanadamu, majini, insi, hayawani, miti, kila kitu. Dini yetu ni dini ya rahma, sababu mtume wetu ni mtume wa rahma. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Rahma hii ndiyo Mola katutaka sisi tuifurahikie. Sisi Waislamu twatakiwa ismu ya rahma ifurahikie, bighadhi nadhari ni ya mtume si ya mtume, maadamu ni rahma ifurahikie, furahika. Je, ikiwa rahma yenyewe ni mtume itakuwa vipi? Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Qul bifadlillah, mpaka mwisho aya, na kwa rehma ya Mwenyezi Mungu fabidhalika falyafrahu. Sayyidina Abdullah ibn Abbas asema fadlullah ni elimu, tufurahike kwa tumepata elimu. Na tukisema tumepata elimu hatupendelei elimu moja, si fiqhi wala si hadithi, elimu zozote zilizoko duniani ni za Waislamu na Waislamu wanazo, zikiwa hazijatapakaa hazijaenea, basi ni sisi juhudi zetu. Ukitakacho wewe utakipata ndani ya Qur'ani, sababu Mola ametuambia ma farratna fil kitabi min shay. Ukitakacho, elimu ya bara, elimu ya bahari, elimu ya yanga, elimu ya mtangamano. Hatuzungumzi fiqhi tu, la, fiqhi imo ndani, ulumi alfiqhi zimo ndani, ulumi alhadithi zimo ndani, ulumi lugha zimo ndani, ulumi sanaa zimo ndani, kila elimu. Basi furahikiani fadla. Sayyidina Abdullah bin Abbas atuambia fadlillahi hapa ni elimu, wa rahmatihi ni mtumi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa tukichukua hakika ya tafsiri tutasema rahma yoyote lazima tuifurahikie. Wewe jifurahikie kila siku, alhamdulillah nimepata afia, ni rahma, ifurahikie. Lakini nani mkubwa wa rahma kwetu?
asiokuwa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili hiyo, mantiqiyan tumepaswa sisi kumfurahikia Mtume, na inaingia hii moja kwa moja, wa rahmatihi ni Mtume, na zinginezo zote zaingia. Mwenyewe Mtume alikijifurahikia kila Jumatatu. Hadithi ya Qatada Muslim, suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an siyami yawm al-ithnain faqala dhalika yawmun wulidtu fihi. Mbona wafunga ya Rasulullah kila Jumatatu? Akasema hii ndio siku nimezaliwa. Hutokosa wewe ukasema na mimi kila Jumatatu nitafunga kumfuata Mtume. Sawa, mimi nitafanya majlis kama haya ya kumfurahikia Mtume. Umepata mujarrad walfarah birrasul faqad asabta sawab. Ukaweka majlis mkasoma hadithi tu, mkaweka majlisi mkasoma elimu tu, mkaweka majlisi mkamsalia Mtume tu, mkaweka majlisi mkaipa jina mtakalo, multaqa, ijtimai, mu'tamar, lakini maadamu ndani pana Mtume basi tumfurahikia Mtume sisi. Hii ndio kaida ya istisal, kutoa asili katika mambo haya. Ni madogo katika mambo ya maulid. Tuje katika nukta ya pili. Tumeishi ishna muddatan tawila fi Kenya walaysa ladaina ay majma, ay marji, ay majlis lilfatwa. Hakuna atakayekupinga. Siku nyingi tumekaa hapa hatuna baraza la fatwa. Fatwa yetu sisi ni Google. Ukienda kwenye Google wewe utapata majibu. Na mimi kama mufti nawaambia Google haina maana wala haifai, bali na hatari. Utakwenda kwenye Google utaziona hukumu zaidi ya 40, hata utatoshea sasa, nishike ipi, nishike ipi, nifuate ipi? Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Hiyo ndiyo marjia yetu sisi. Zilobaki zote tahadhar, tahadhar, utapotea na utapoteza na watu. Fatwa ni hatari. Ajraukum ala alfatwa ajraukum ala an-nar. Wewe ukitaka kutoa fatwa sana, basi ndio ujue wakimbilia ndani ya moto wewe. Si mchezo. Mufti ni kama daktari, ni kama tabibu. Tabibu yaweza kuja wagonjwa wawili, maradhi yao wote sample moja, lakini huyu akampa dawa hii na huyu akampa dawa hii. Kwa nini sote maradhi yetu ni mamoja, hutupi dawa moja? Ajua huyu yake ni hii na huyu yake ni hii. Pengine naweza kutuambia hebu tupe mfano japo mdogo, ili ujue uzito wa mufti. Sio kwamba umesoma vitabu tu, haitoshi. Alimamu Shafi'i rahmatullahi alayhi alikisomesha darasa. Katikati ya darasa akaja mtu akamuuliza Imamu na Shafi'i, mimi Ramadhani mtana, hal yajuzu li takbilu zawjati nahara Ramadhan, naweza kumbusu mke wangu mimi mtana wa Ramadhani? Imam Shafi'i akamwambia huwezi, mamnuu. Yule bwana katoka pale pale, kaingia mtu mwingine. Ya Imamana Shafi'i, hal yajuzu li an uqabbila zawjati nahara Ramadhan, naweza kumbusu mke wangu mchana wa Ramadhani? Akamwambia waweza. He, tanaqud. Yule hawezi, huyu haweza. Ugonjwa ni mmoja, wewe dawa yako ni hii na wewe dawa yako ni hii. Kaif? Wanafunzi wakamuuliza Imamu na Shafi'i akawajibu kwamba yule wa kwanza alioingia ni mvulana, ni barobaro, Na yaonesha kaoa karibu. Imam Shafii kana lahu firasa, alikitambua sana, yaonyesha yule kaoa karibuni. Nikimwambia yafaa kumbusu mke wako mtana wa Ramadhani, tuogopea hatari kwake, kwa sababu mazala una nguvu. Ula pili alikuwa ni mzee, hata nikimpa ruhusa mpaka nitakapokushika nguvu za kushika nguvu aweze kumbusu katoka kenda zake. Angalia basi fatwa. Na mifano ya haya ni mingi sana sana, utaipata kwa ulama. Raji al-kutub, raji al-maraji, utatambua kwamba ile fatwa haitoshi kwamba wewe umesoma. Mimi nimerudi kutoka Misri, nimepewa bandali mbili na nusu zile. Hiki ni kimoja katika 54, juzu 54 cha fatwa tupu, zaidi ya fatawa laki zimo ndani. Na wakatuambia si kwamba zote mtaweza kuzitumia, kila fatwa ina mahala pake, ina wakati wake, ina namna yake, lakini zitawapa mwangaza. Sayutikum adh-dhaw min khilali. Hizi tumezileta na insha Allah taala zitakuwa ni za baraza letu far'i Nairobi. Sisi tuko Mombasa, tulishapeleka kama hizi, na hapa tumeleta 54 mujallad fatwa, zitatusaidia kutupa mwangaza na tutamkabidhisha ndugu yetu Al-Habib Sharif Abdullah bin Hassan, yeye ndiye General Secretary far'i Nairobi.
Takbir. Ala nabi.
Na pengine kwa likizuka swala hii kitu iko kweli, sisi tutafurahi Sharif akija hapa tupate kuzungumza naye. Naam, hiki kitu kiko kweli na kimekwisha kuthibitishwa, na hii ni kwa jumla ni rajista yetu. Pia tutaiweka hapa, mwenye swala atakwenda katika maktabi yetu ya Nairobi kuhakikisha kwamba tuko sawa sawa. Kinyume cha mwingine pengine anaweza kusema hawa bwana hata hawajakubalika kamwe, hawajakubaliwa. Tushakubaliwa, tuendesha kazi zetu kama sharia, wala hatuingiliani sisi na wengine. Wao ni wao na sisi wenyewe ni sisi wenyewe. Kazi yetu sasa, na hii ni muhimu tufahamu sote, nini kazi ya iftai? Al-ifta laysa bilhukm, hatuwezi kumhukumu mtu sisi. Sisi ni kumpa hakika ya jambo. Wewe umekuja kuuliza jambo, mufti atakwambia sawa ni kadha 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 kadha, wataka sawa, hutaki haulazimishi, sababu fatwa ghairu mulzim, fatwa hailazimishi. Ukanena mimi sitaki, nitakwenda pangine, nitakwenda mbele, sawa sawa. Hatuwezi kumfunga mtu, hatuwezi kumpiga mtu, hatuwezi kumlazimisha mtu, lakini tutamwambia mtu amche Mwenyezi Mungu, amuogope Mwenyezi Mungu, hukumu ni hii, ndio fatwa. Kwa ajili hiyo akitaka kuhukumiwa ni kwa kadhi, kwa chief kadhi, hayo ni yao wenyewe, wala sisi hatuyaingilii. Lakini sisi yetu ni kubaini. Kwa mfano, sisi tuna tatizo la kila mwaka kwa habari ya mwezi. Sisi kwa mujibu wa sharia, alhakim yahkumu bimadhhabi qaumihi au ahlihi, hakimu ni lazima ahukumu kwa madhhabi ya watu wake. Hakimu ni lazima ahukumu kwa madhhabi ya watu wake. Sisi hapa kwetu Nairobi mpaka Lamu mpaka kote madhhabi yetu ni Alimamu Shafii. Tanzania ni madhhabi ya Imamu Shafii. Unguja ni madhhabi ya Imamu Shafii. Rwanda, Burundi mpaka Somali Mpaka Somalia, shuka chini Eritrea, Habasha, utakuta sote ni madhhabi ya Imamu Shafi. Hakimu ana wajibu atuhukumu kwa madhhabi yetu. Ukitahukumu kwa madhhabi yetu satuhdithu balbala, utazusha balaya. Sasa mimi nataka nitafuata huku, mimi nitafuata huku, ushatia vurugu ndani yake. Wahukumu watu kwa mujibu wa madhhabi yao. Ikiwa mtu mwenyewe ataka kufuata lingine, hatuwezi kumlazimisha. Hiyo ni juu ya chief kadhi. Kiwa atamwachilia mbali, tamtia adabu, hayo si yetu. Yetu sisi ni kubaini hukumu. Sisi tunatizama mwezi kwa mujibu wa matlai yetu, na haya ndio maneno ya Ibn Abdul Bari mpaka kusema hii kauli karibu ni ijma'i, likulli qaumin au likulli mahallin matla'u. Tuna matlai yetu sisi Kenya, Tanzania, Zanzibar mpaka Somalia, mwezi ukionekana ni sasa wa kufuata, sababu ni matlai mamoja. Kiwa mtu hataki, hiyo ni shauri yake. Sisi hatuwezi kumingilia mtu. Afa anta tukrihu nnasa hata yakunu mu'minin, wewe utawalazimisha mpaka waamini kinguvu nguvu? Kwa mujibu wa iftai, iftai inahusu pale mahala, inahusu kwa yule mtu, wala haimpi lazima. Ikiwa wewe wamuogopa Mwenyezi Mungu, fuata; la una maoni yako, fuata. Kwa machache haya naona tumezungumza cha kuweza kutupa mwangaza juu ya maana ya ihtifali. Ihtifali, sisi tukifanya ihtifali ni wajibu wetu, ni furaha yetu. Hatumwambii mtu wewe kafiri hukusoma maulidi, hapana. La tukafiru ahada, nahnu ahli sunna wal jamaa, tuko salama. Hatumwambii mtu kafir. Lasta alaihim biwakil. Qur'ani mwambia Mtume, wewe sio agenti bwana, kama utamwambia wewe mwema, wewe mbaya. Lasta alaihim bimusaitir, huwezi kucontrol watu. Na hiyo ndio alladhi ma ana alayhi wa ashabi. Mtume alitubainia watu watatofautiana, watakuwa mapote na yote yataingia motoni ila pote moja tu. Masahaba wakamwambia ni pote gani ya Rasulullah? Alladhi, pote ambayo kwamba niko mimi Mtume wa ashabi na masahaba zake. Wakati wa Mtume hukusikia kwamba Mtume alimwambia mtu wewe kafiri? Hapana. Waman kafara muslima walaysa bikafir aba ilayhi alkufr. Ukamwambia mtu wewe kafiri na akawa si kafiri, ule ukafiri utarudi kwako wewe, utakuwa kafiri. Si mchezo, siregeze ulimi wako, wewe kafiri. Hapana, tena Mungu wake. Nafikiri haya mawili tumeyatekeleza, limebakia la halatuna alijtimaiya, na hiyo tutasaidiana sisi na wengine tulioandikwa hapa. Mimi ahmadullah ilaikum, nawashukuria Mwenyezi Mungu. Wanurid an ta'tabiru anna hadha almultaqa laysa bisomaliyina fahasb. Nahnu awalan kunna ikhwan, وكنا إخواننا لا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Sisi tulikuwa ni ikhwan, ikhwan aqallu daraja, tulikuwa ndugu, ndugu ni ndogo. Tukaendelea mpaka Mola akatuambia innamal mu'minuna ikhwa, ikapanda daraja. Ikhwa ndugu kwa mama na baba sisi. Kwa ajili hiyo multaka hunu, naam, watoto wetu, shababu wetu kwa imani yao wamebuni kitu kama hiki, lakini tunajua ni chetu sote insha Allah taala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, wal afu minkum. Nimetawilisha, lakini dhuruf kanat labud.